Kama mnakumbuka, siku tatu zilizopita kumetokea matukio kadhaa wa kadhaa yanayohusu uchumi wa nchi yetu, lakini pia kumetokea matukio ambayo yanahusu uhai wa Watanzania. Kwa hiyo tumeona kama taasisi ya kisiasa jambo hili lisipite hivi hivi, lazima tutoe tamko kuonyesha kuguswa kwetu na jambo ambalo limetokea na limempata kiongozi wetu wa kisiasa katika nchi yetu, na pia ni mheshimiwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa kupata mitihani ya watu kutaka kumtanguliza mbele ya haki kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo tumeona kama chama cha siasa ambacho na chenyewe kina watu kama Tundu Lissu, tumeona jambo lilompata Tundu Lissu sio jambo la peke yake, ni jambo ambalo linahusu wanadamu ambao wako hai. Kwa hiyo tumeandaa tamko letu juu ya kadhia hiyo ambayo imetokea. Ndugu waandishi wa habari, chama chetu cha Alliance for Democratic Change ADC Dira Mabadiliko, tunapenda kutoa taarifa ama ufafanuzi wa mambo mbalimbali ambayo yametokea siku za hivi karibuni katika taifa letu. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa chama chetu cha ADC tunalaani tukio la kinyama la kupigwa risasi ndugu yetu Tundu Lissu lililotokea kule Dodoma. Kimsingi ADC tunalaani vikali tukio hilo. Pia kwa niaba ya wanachama wote wa ADC Tanzania nzima, tunatoa pole kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kwa ajali iliyompata mbunge wake, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa wabunge na tukio limempata mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo kwanza kabisa kama taasisi ya kisiasa lazima tumpe pole kiongozi wa mbunge yule. Lakini pili, tunatoa pole kwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na uongozi wote wa Chadema, kwa sababu pamoja na kwamba tunaguswa kama wanadamu, lakini wenzetu hawa wameguswa kwa moja kwa moja, kwa sababu ni mtu anayeshirikiana naye kwa shughuli zao za kila siku, ni mwana sheria wa chama chao, ni kiongozi wao, tena ni kiongozi maarufu sasa katika taifa hili kutokana na harakati zake ambazo anaziendesha katika nchi hii. Kwa hiyo tumempa pole mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe kwa kupata mtihani mzito wa mwanasheria wake kushambuliwa kwa risasi huko Dodoma. Lakini pia tunawapa pole viongozi na wanachama wa Chadema nchi nzima kwa tukio ambalo limempata Mheshimiwa Tundu Lissu. ADC tunamuombea apone haraka ili aungane nasi katika shughuli za ujenzi wa taifa. Ndugu wanahabari, katika matukio ya namna hii kama hili lililomkuta ndugu yetu Tundu Lissu, kwetu ADC tunaona si jambo geni katika siku za karibuni, kwani tunayo kumbukumbu ya matukio kama ifuatavyo: Dr. Limboka wakati wa Jakaya, Sheikh Issa Ponda, Ben Saanane, Alphonse Mawazo, Askofu Valentino Mokiwa, Dr. Sengondo Mvungi marehemu, Bwana Kibanda, Roma Mkatoliki na wenzake, kutishiwa hadharani kwa silaha ndugu Nape Moses Nnauye, kutishiwa kwa silaha ndugu Adam Malima mjini Dar es Salaam, kupigwa mapanga nyumbani kwake OCD aliyooa kule Kinyerezi ambaye tulimwaga hapo Mafretini, askari 8 waliooa kule Kibiti, viongozi wa CCM, serikali na wananchi wengine kule Kibiti. Sasa ukiangalia matukio haya yote ni matukio ya kupoteza uhai wa Watanzania. Sasa tunajiuliza, serikali ina mipango gani hasa ya kutuweka Watanzania kuwa tunaamini kwamba Tanzania iko salama? Anaposhambuliwa OCD na mapanga na watu wasiojulikana, Leo anashambuliwa mbunge na risasi na watu wasiojulikana, lakini Askofu Mokiwa watu walivamia nyumbani kwake. Sengondo Mvungi watu walimpiga mapanga akiwa kwake. Alphonse Mawazo aliuawa kwenye harakati za kisiasa huko Geita. Tunapata mashaka sasa kama taasisi ya kisiasa kwamba matukio haya yanayoendelea kutokea tunahitaji sasa tupate njia mbadala ya kuweza kuyashughulikia. ADC tumetafakari kwa kina sana juu ya matukio haya ambayo yanaendelea kutokea na kujiuliza maswali mengi sana, lakini katika maswali yote hayo kama chama tumetoka na ushauri wa aina tatu. Moja, serikali isiyachukulie matukio haya kwa namna ya mazoea. Tunatambua kuwa kwa mujibu wa katiba ya nchi, jukumu mojawapo la ulinzi wa usalama ni la kila Mtanzania, lakini serikali ina wajibu wa kikatiba na wa kisheria kuhakikisha kila raia wa taifa hili analindwa ipasavyo. Kwa hiyo tunapata wasiwasi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa jukumu la kikatiba. Na unaposhindwa jukumu la kikatiba, uongozi wako kwa mujibu wa katiba uko mashakani, kwa sababu unashindwa kukidhi haja ya kiapo ulichofanya wakati unakabidhiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumeona tutoe ushauri kwamba hivyo ADC tunashauri kuwa serikali, hasa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, visichukulie vitendo vya uhalifu kama mazoea, bali kuna kila sababu ya kuunda kikosi maalum ambacho kitakuwa na watu wenye weledi wa hali ya juu katika kukabiliana na matukio ya namna hii. Yaani tunaishauri serikali sasa iunde task force itakayokuwa na kazi maalum kabisa ya kuhakikisha matukio kama haya yanadhibitiwa kama sio kufutika kabisa. Kwa sababu tunaona mfumo wa dola uliopo umeshindwa kazi ya kuwalinda Watanzania kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sasa chama chetu cha ADC kinaishauri serikali sasa iunde chombo maalum, task force, itakayokabiliana na matatizo ya kiuchunguzi kabla jambo halijatokea au baada ya jambo likitokea, tuweze kupata majibu ya haraka ili Watanzania waweze kutulizana nafsi zao kwamba nchi yao iko salama na wao wako salama. Ndugu zangu, tunazungumza haya kwa uchungu mkubwa sana. Sasa hivi hapa tulipo, nyie waandishi wala sisi hatujui nizamu ya nani ya kushambuliwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo sasa tumeona tuje na ushauri wa kuishauri serikali tuunde chombo maalum chenye wataalamu. Tumeshuhudia juzi Mheshimiwa Rais amewaalika viongozi wastaafu wa vyombo vya ulinzi na usalama juzi. Sasa lakini rais amekuwa na tabia ya kuunda tume kwa ajili ya kudhibiti rasilimali za taifa letu. Sasa wakati unadhibiti rasilimali za taifa letu, hili ni jambo jema. Hao unaowadhibitishia, unaodhibiti mali yao wanapigwa risasi na watu wasiojulikana. Tunadhani sasa kuna haja serikali iweze kutengeneza mkakati maalum wa kuweza kusababisha Watanzania wakawa salama. Na njia mojawapo ambayo tumekuja nayo ADC ni kutengeneza kikosi maalum, task force, kwa ajili ya uchunguzi wa masuala haya ya vitisho kwa Watanzania. Namba 2, ADC tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa viongozi wetu kuwekeza katika ulinzi wa kisasa kama kuhakikisha kuwekewa kamera maalum CCTV kwa maeneo mkakati ili kusaidia kuharakisha uchunguzi wa matukio ya kihalifu. Kwa kuwa matukio mengi ya kihalifu yangeliweza kubainika kwa haraka endapo kama teknolojia ya kamera katika maeneo mkakati yangefungwa kamera maalum za kiusalama. Huu ni mpango mkakati wa pili ambao tunaishauri serikali iweze kufanya kazi hiyo. Kwa nini tunasema maneno hayo, ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu waandishi? Mheshimiwa Tundu Lissu alishasema kwamba bana, mimi nafuatiliwa, sielewi anayekuja ni nani jamani. Hata nilipokuwa kanisani pale nimeona watu siwaelewi, lakini nikawapa habari zao za ukweli. Kama tungekuwa na mfumo wa kamera ambazo zinanasa matukio haya, miongoni mwa maeneo ambayo Tundu Lissu anadai anafuatiliwa, tungepata ushahidi kupitia kamera mbalimbali. Ukienda Mombasa pale ni mji mmoja mchafu sana, haujakaa kama mji, lakini kila kona unayopita ya nchi unaona kila sekunde kuna daraja. Ile daraja gani lile ukienda Mabrui Nyali, kuna kamera zaidi ya 60 pale kwenye daraja.
Kila sekunde unaona, kila sekunde. Kwa hiyo tukio linalofanyika kwenye yale maeneo hawamtafuti mhalifu, wanakwenda kuangalia kwenye CCTV kamera kuona ni tukio gani limetokea katika eneo fulani. Kwa hiyo tumeishauri serikali iweze kuhakikisha kwamba kamera hizi zinafungwa katika maeneo mkakati. Mfano, Dar es Salaam hapa katikati ya mji kungekuwa na mfumo wa kamera, tungeshuhudia hayo matukio. Chuo kikuu, nyumba za walimu wetu maprofesa, nyumba za wabunge, maeneo ambayo wanakaa viongozi mbalimbali, tungekuwa na hizo CCTV kamera, tungejua namna ya kuweza kushughulikia haya matatizo ya watu kufuatiliwa nyendo zao ili waweze kupata madhara. Namba C, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuchukulia kwa uzito taarifa ambazo hutolewa na raia. Kwa mfano, Tundu Lissu na wengine wengi wamepata kusema mara kwa mara kuwa wamefuatiliwa na watu wasiojulikana, lakini ADC tunaamini taarifa hizo hazikuchukuliwa kwa uzito stahiki. Hii ikiwa ni pamoja na kumwekea ulinzi wa kipindi fulani anayedaiwa kuwindwa huku upelelezi ukiwa unaendelea kufanyika. Yaani mimi si nimewambia jamani nafuatiliwa, jamani sijui kinachoendelea. Kwanza mimi niwekewe ulinzi wakati fulani, wakati swala hilo ninalozungumza linafuatiliwa. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa havijali hizi taarifa. Matokeo yake mtu anapata madhara makubwa. Ndio tunahangaika sasa kutafuta namna nzuri ya kuweza kushughulika na matatizo ambayo yanawakumba Watanzania. Kwa hiyo sisi kama chama tumekuja na mikakati hii mitatu ili serikali ione kama kuna umuhimu wa kufuatilia tuweze kuwaokoa ndugu zetu na kujiokoa wenyewe. Maana kifo kila mtu ni marehemu mtarajiwa. Ulemavu kila mtu ni mlemavu mtarajiwa. Lakini ukipanda gari unaambiwa funga mkanda. Kwa hiyo tuna jukumu pia kuishauri serikali itulinde hata kama mimi nitakufa, lakini nisife katika mazingira ambayo yanaingiza hoga kwa Watanzania wengine. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, tumetoa hizi njia zetu tatu kama ushauri kwa serikali ili iweze kuwaokoa Watanzania. Namba 2 katika presi yetu, ndugu wanahabari, jambo la pili ni swala la ripoti ya uchunguzi wa madini uliofanywa na kamati zilizoundwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. ADC tunapongeza kwa juhudi zote ambazo serikali na bunge wanazofanya katika kuhakikisha rasilimali za nchi zinalindwa kwa kutumika kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vya baadaye. Pamoja na pongezi hizi, tuna ushauri kama ifuatavyo. Kabla sijatoa ushauri, ndugu zangu, tumeona kamati moja mbili juzi zikitoa taarifa zake kule Dodoma na baadaye kukabidhiwa Mheshimiwa Rais. Lakini kitu ambacho kimetushangaza kama taasisi ya kisiasa, wasomaji wa taarifa zote sehemu mbili walisema katika taarifa kuna kigogo mmoja akapewa kilo 1 ya almasi, lakini vyote vimetajwa kwenye kamati, huyo kigogo hajatajwa. Tunadhani kwamba kamati haikuwa serious pamoja na mambo yote ambayo yamevumbuliwa. Haiwezekani ukavumbua mambo yote mazito halafu ushindwe kumtaja kwenye kamati mtu mmoja aliyepewa kilo 1 ya almasi. Huu ni usanii mwingine ambao umeanza katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya 5. Tunaitaka serikali kwa hili, kama iko serious na jambo hili, ni vema basi wakatusaidia. Aliyepewa kilo 1 ya almasi huyu ni kigogo gani ambaye hatajwi? Huyu ni nani huyu? Kama mtu anapewa kilo 1 alafu hatajwi kwa sababu ni kigogo, kumbe ukiwa kigogo nchi hii ukipewa dhahabu au almasi hutajwi bana. Kuna haja gani ya kuunda kamati zitakazotia hasara serikali yetu? Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais, sisi tunamwamini ADC, sisi tunamwamini Magufuli sana kwamba anaweza kufanya vitu vya msingi. Basi kwa hili asikubali kuficha jina la huyu aliyepewa kilo 1 ya almasi halafu kamati ikashindwa kumtaja. Kwa hiyo tunahitaji serikali iweze kuwafafanulia Watanzania nani amekabidhiwa almasi kilo 1 halafu kamati ikashindwa kumtaja, lakini libaini kigogo huyo. Kamati hii tunasema imekosa uzalendo, kushindwa kuwafahamisha Watanzania Kumtaja kigogo wa umma aliyewatumikia Watanzania kwa kodi zao kilo moja ya almasi.